أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ad-Du'a alladhi la yuraddu, dua ambayo ilikuwa hairejeshwi. Na katika darsa iliyomalizika tulimaliza utangulizi, kwa maana tulianza utangulizi na tukaumaliza utangulizi. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika fasli ya mwanzo ambayo shekhe ameipa unwani inayosema al-amru al-awwal, jambo la mwanzo, hudhuru alqalbi, kuhudhuria kwa moyo, wajtimauhu ala almatlub, na kukusanyika kwake moyo juu ya kile ambacho kinachotakiwa. Kuhudhuria kwa moyo na kukusanyika kwake moyo juu ya kile ambacho kinachotakiwa na kile ambacho kinachotafutwa. Qala ash-Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, fal amru al-awwal, basi jambo la mwanzo, an yad'u al-muslim, ni kuomba muislamu, biqalbin hadirin, ni kuomba dua muislamu kwa moyo ambao unatakana kwamba uwe umehudhuria moyo huo. Wa hudhuri alqalbi, na kuhudhuria kwa moyo, huwa iqbaluhu ala Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema shekhe kwamba jambo la mwanzo muislamu aombe dua kwa moyo au wenye kuhudhuria. Baadaye akasema na huko kuhudhuria moyo, huwa iqbaluhu, ni kuelekeza moyo huo ala Allahi subhanahu wa ta'ala, ni kuelekeza moyo huo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yakunu duauhu, basi isiwe dua yake au kuomba kwake dua mujarrada harakati lisani, isiwe ni upeo tu au halisia tu wa kutikisika ulimi. Yani isiwe dua kuomba kwake dua na maombi yake ikawa ni hisia au uhalisia tu wa kutikisika ulimi, kwa maana upeo tu wa ulimi wake ukawa unafanya harakati. Wa qalbuhu ghafilun, na moyo wake ukawa umeghafilika. Yeye akawa anaomba dua, ya Rabbi nijalie kadha, ya Rabbi nipe kadha, ya Rabbi niondoshe kadha, lakini moyo wake uko mbali sana, umeghafilika na kile ambacho anachokiomba. Bali kinachotakikana yuharriku lisanahu biduai, au tikise ulimi wake kwa ile dua. Na darsa iliyopita tulisema kwamba mtu asiombe hali ya kuwa ulimi wake ameufumba kimya, kwa sababu dua ni katika dhikri, na dhikri inatakikana kwamba mtu autikise ulimi wake, na hakuna dhikri ambayo mtu atakakuwa amekaa kimya tu, yani yeye ndo anamtaja Allah, hiyo dhikri itakuwa imekosa utaratibu. Utakuta baadhi ya watu wanasoma Qur'ani, basi yeye anaangalia tu Qur'ani, Yani kama anasoma gazeti au anasoma lugha yake Kiswahili, anaangalia tu, hatikisi ulimi. Haitakikani hivyo, bali dhikri inatakikana kwamba ulimi utikisike. Dhikri yoyote ile lazima ulimi uwe ni wenye kutikisika. Manake mimi namtaja Allah katika moyo ndio inakuwa nini zaidi? Hilo jambo halitakiwi, na tulai kutoa mfano kwamba hata msoma adhana haiwezekani akaja yeye akawa anafanya tu hivi, kwa sababu adhana ni dhikri, akafanya tu hivi akatikisika hivi. Vipi? Nasoma adhana mimi. Lazima ulimi utikisike, kwa sababu ndio taratibu ambao ulikuwa umewekwa. Kwa hiyo kusoma kwao Qur'ani, watu wakawa wanasoma kibubububu, na hali ya kuwa kwamba wao ni watu ambao Allah amewapa ulimi wa kuzungumza, wanasoma kimakosa. Watu wengi utawakuta katika misikiti, ukawakuta anasoma Qur'ani, basi utamkuta mtu Qur'ani anaangalia tu hivi, anaangalia, yani haisomi, ulimi ukatikisika. Sasa ni makosa kufanya kwao vile. Bali yuharriku lisanahu biduai, bali atikise ulimi wake kwa dua, ma hudhuri alqalbi, pamoja na kuhudhuria kwa moyo. Walihadha qala an-nabiy, na kwa ajili hii ndiyo amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa antum, na nyinyi, muqinuna bil ijaba, mukiwa mna yaqini ya kukubaliwa maombi yenu. Waalamu, na tambueni, anna Allaha, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, la yastajibu duaan, haitikii maombi wala hajibu dua, min qalbin ghafilin lahin, haitikii dua kutoka katika moyo ambao ulikuwa umeghafilika, wala haitikii dua kutoka katika moyo ambao ulikuwa una mchezo sana, una pumbao, umepumbazika na mambo mengine. Mtu anaomba dua lakini kwamba moyo wake umepumbazika na mambo mengine, haupo katika kushughulikia na kuhudhuria katika ile dua, Allah anakuwa haitikii dua hiyo. Hadithi hii katika darsa iliyotangulia tulitolea tanbihi au tulifanyia ishara kwamba kwa lafdhi hii ni hadithi ambayo ilikuwa haijathibiti. Wakasema baadhi ya maulamaa fihi Salih ibn Bashiri matruku alhadithi, kwamba ndani yake kwamba kuna Salih ibn Bashir ambaye ni mtu ambaye hadithi zake zinaachwa. Kadhalika vile vile al-Imam Nawawi amesema kwamba isnaduhu dhaif, isnadi yake hadithi hiyo ni isnadi ambayo ilikuwa dhaifu. Lakini Sheikh Al-Albani hadithi hiyo kwa zile njia zake nyingi ambazo zilikuwa zimekuja hadithi akasema kwamba ni hasan, akasema kwamba daraja yake ni nini? Ni hasan, kwa sababu imekuja katika njia nyingi. Na maulama wakasema ipo hadithi ambayo ilikuwa ndio sanadi yake ni hasan, tuliowahi kutolea lafdhi yake, wa idha sa'altumullaha fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijaba, mtakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fas'aluhu, basi muombeni, wa antum muqinuna bil ijaba. Alhasil, hadithi kwa njia zake nyingi inaondoka katika udhaifu, inakuwa ni hasan li ghairihi. Na ndio maana Sheikh akaweka takhriji akasema akhrajahu Tirmidhi, hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi fi jami'ihi, katika jamii yake, raqamu nambari hadithi ni 3479, wa hasanahu al-Albani, na akaihasanisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fi silsilati ahadithi sahiha, katika silsila ya hadithi ambayo ilikuwa sahihi, nambari hadithi ni 564. Hapo kuna tanbihi, mtu anaweza kaenda katika baadhi ya vitabu vya Sheikh al-Albani akaikuta lafdhi hiyo hiyo ya hadithi, akakuta Sheikh al-Albani amefanya amedhofisha, labda hadithi imeletwa katika Sunan Tirmidhi akasema ni dhaifu, si umefahamu? Ukienda katika Sunan ya Abi Daudi labda ikawa imekuja akasema ni dhaifu, ukienda katika kitabu fulani akasema ni dhaifu. Sasa baadhi ya watu wa bid'a ambao walikuwa hawajasoma fani ya mustalah hadithi ndio wanasema umeona huyu Albani amekuwa kama traffic, hadithi anayotaka yeye anaipitisha, asioitaka haipitishi, akesha mwenyewe anajikanyaga, huku anasema dhaifu, huku anasema hasan. Vipi huyu mtu haeleweki? Sijui umefahamu? Tutakwambia wewe ndo ambaye ulikuwa hujui, hujielewi, kwa sababu wewe hujui fani ya hadithi, ndio maana ukawa hujielewi.
Lakini kwamba Sheikh Al-Albani hadithi anazipekua na kuziangalia zile njia zake. Kwa hiyo ikiwa kwamba njia yake ni dhaifu, anasema kwamba hii ni dhaifu, lakini ukiona kuna sehemu amesema hivi, basi inawezekana ikawa kwa njia zake kuwa zimekuja nyingi, hadithi ile ikawa imeondoka kutoka katika udhaifu ikawa ni hasan li ghairi. Na hii ni katika fani ya hadithi, kwa sababu ukielezea hadithi ambayo ilikuwa ni hasan li ghairihi ni hadithi dhaifu idha taaddadat turquhu, ni hadithi ambayo ilikuwa dhaifu zitakapokuwa nyingi njia zake, taaddada turquhu, njia zake zikawa ni nyingi, yani hadithi iliyokuwa dhaifu idha taaddada turquhu, itakapokuwa nyingi njia zake, ndiyo inaondoka katika udhaifu inakuja katika hasan li ghairihi. Na baadhi ya wakati inawezekana kwamba ikawa hadithi imekuja katika njia hii ikawa ni dhaifu, lakini ikaja kwa njia nyingine hadithi ikawa ni nini? Ni hasan. Kwa mfano hadithi salatu tasbihi, yani zimekuja njia nyingi sana. Sasa watu wakasema Sheikh Al-Albani anadhoofisha. La, Sheikh Al-Albani adhoofishi, bali Sheikh Al-Albani hadithi yake anasema kwamba ni hasan. Kadhalika al-Imam al-Wadi'i. Sasa inawezekana baadhi ya njia kweli zilizobainikia watu ikawa ni dhaifu, lakini kuna njia nyingine hazijabainikia. Sasa haya ni masala ya kielimu. Au mfano ukakuta hadithi inaelezea kuhusiana na kuwafanya wema wazazi wawili, ukaambiwa hadithi hii ni dhaifu, sio kwa maana labda ndio imekuja hadithi ile tu, hakuna jambo hilo bana. Watu wakapanda jazi wakasema hakuna jambo la kufanya wema wazazi wawili bana, watu waishi tu kwa kawaida, kwa sababu hadithi iliyokuja ni dhaifu. Lakini hiyo hadithi uliyoiona wewe ni dhaifu, lakini hadithi nyingine zipo ambazo zilikuwa sahihi, zimekuja kwa njia nyingine, zinazungumzia kuhusiana na umuhimu na ulazima wa kuwafanya wema wazazi wawili. Kwa hiyo masala ya elimu ya hadithi yanakuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo anasema wa min alamati adami hudhuri alqalbi, na miongoni mwa alama za kukosekana kuhudhuria moyo fi duai, katika dua, kathratul inshighali, ni wingi wa kujishughulisha, wal haraka, na harakati kuwa ni nyingi, wakati duai, wakati wa kuomba dua. Kwa maana miongoni mwa moyo kuto kuhudhuria katika ile dua, kwanza ni kushughulishwa kwingi ule moyo, kadhalika vile vile harakati zikawa ni nyingi ambazo mtu anazozifanya wakati anaomba dua yeye. Fatajidu lisanahu, basi utaukuta ulimi wake mtu yataharaku biduai, unatikisika katika jambo la kuomba dua. Wayaduhu, na mkono wake, taabathu bil ardhi, unachezea ardhi, yani labda anachimbua chimbua, au kama kwenye zulia ana nini, anachezea chezea ile zulia ile, akesha anapitisha kama zulia na mapambo mapambo, anapitisha alama alama, ya Rabbi nijalie kadha, huku anapitisha mkono wake katika sehemu fulani katika ardhi pale. Sasa wewe unafikiria mtu huyo moyo wake kweli upo pale? Haupo. Au mtu anamwangalia mwenzake kule, nimekwambia msubiri rafiki yangu, mimi namalizia hapa, hebu fanya subira kidogo tu, namalizia kidogo tu, na huko anaomba dua, yaani anamwambia kwa ishara na huko anaomba dua, subiri kidogo, ya Rabbi jalie kadha, anikusubirie ndio, nimefahamu, na huko anaomba dua. Sasa hili ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa, ni jambo ambalo lilikuwa halitakiwi tayari. Au bithaubi, au ikawa kwamba anaomba nini, anaomba dua kwa kutumia nini? Yani anaomba dua lakini na mkono wake anachezea nguo zake, yani mkono anachezea nguo zake, ni jambo ambalo lisilokuwa linafaa. Au ghairi dhalika, au jambo jinginelo lolote lile. Asema au bithawb, au ikawa mkono wake unachezea nini? Unachezea nguo na huku anaomba dua. Au ghairi dhalika, au mengineyo akawa yeye anafanya. Au tajiduhu, au tamkuta mtu yaltafitu bibasarihi yaminan wa shimalan, yani utamkuta kwamba mkono wake yaltafitu, anageuka yeye, bibasarihi, kwa macho yake, yaminan wa shimalan, yani kuliani na kushotoni, na huku anafanya nini? Anaomba dua, yani anaomba dua lakini anageuka kulia, anaangalia, na huku anaangalia kushoto, na huku anaomba dua. Wakta duaihi, wakati wa kuomba kwake dua. Wa hadha kulluhu, na haya yote ni katika mambo ambayo yanofanya moyo uwe ni wenye kughafilika, yanofanya moyo uwe ni mbali sana na kuwa katika ile dua ambayo mtu anayoiomba. Lianna alqalba, kwa sababu moyo, lam yajtami wakta duai lillahi subhanahu wa ta'ala, moyo unakuwa haujakusanyika Wakati wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala uko mbali sana na jambo hilo la kumwomba Allah jalla jalaluhu. Kwa ajili hiyo ndiyo ikapelekea kwamba moyo huo usiwe ni wenye kuhudhuria katika ile dua, na dua ile iwe mbali sana na kujibiwa, na watu wanakuwa hawajikagui katika zile dua ambazo wanazoziomba. Wema ambao walikuwa wametangulia walikuwa wanajikagua katika maombi yao ambao wanaomba kwamba mimi namuomba Allah, leo ni mwezi wa ngapi leo, namuomba Allah nijalie jambo kadha. Kwa nini mbona hichi kitu kimekuwa ni kizito? Kuna nini kwangu mimi? Unajikagua wewe, unajiangalia kwamba je, ninapomuomba Allah mimi moyo wangu unahudhuria? Je, yani kitu gani ambacho kilichokuwa kimesababisha mpaka maombi yangu yakawa ni yenye kuchelewa? Hivi jamani, mtu akaenda kuomba kazi mathalan, au ampeleka maombi yake sehemu na bosi akampa matarajio makubwa sana, au yule ambaye alikuwa anasimamia kazi akampa matarajio makubwa, akamwambia wewe yani hutorudi, yani utafanikiwa tu, utajibiwa tu. Akesha akaona, akapewa deti ile, akapewa tarehe kwamba siku fulani wewe ndio maombi yako utayasikia. Ikapita ile, bila shaka na yeye alikuwa na hamu kubwa katika sehemu ile. Huyu mtu kweli atatulizana, atasubiri au atafuatilia? Ataangalia kuna kasoro gani, kuna kizuizi gani, kuna kikwazo gani. Sisi tumefahamu hapo, kwa sababu ile jambo mtu analitaka na ile jambo mtu amelikusudia. Sasa huu ni upande wa dunia. Je, upande wa Allah mbona unapojikagui wewe? Hujui kwamba kuna kasoro gani kwako wewe, kuna kitu gani? Na yeye Allah anasema uduuni astajib lakum, yani yeye Allah akashasema mapema, niombeni mimi nitakupeni. Sijui umefahamu? Sasa ina maana kwamba Allah ametoa ahadi ya uongo? La, Allah hajatoa ahadi ya uongo, ametoa ahadi ya kweli, isipokuwa sisi tuna mapungufu katika kuomba kwetu dua. Hicho ndicho ambacho kilichokuwa kipo. Yaani mtu anakuwa hajikagui katika mapungufu yake ambayo alikuwa yuko nayo wakati anaomba dua. Ndio maana mtu anaomba dua, lakini dua zinakuwa zinakosa utaratibu. Kwa hiyo kwa kuwa dua zinakosa utaratibu, ndiyo inapelekea kwamba zile dua zisiwe ni zenye kujibiwa. Na kati Allah anapenda kuombwa, na akiombwa anatoa. Kwa hiyo mtu anatakana ajikague. Lidhalika, kwa ajili hiyo anasema lamma raa Umar ibn Abdul Aziz, zama alipoona Umar ibn Abdul Aziz rajulan, kumuona mtu mmoja, yadu Allah, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa biyadihi hasa yal'abu biha, na katika mkono wake kwamba kuna changarawe yeye anazichezea, huku anamuomba Allah na katika mkono wake ana changarawe anazichezea. Faqala lahu, akasema kumwambia yeye, ala alqaita alhasata, si ungezitupa hizo changarawe, wa akhlasta ila Allahi ad-du'a, na ukatakasa wewe kwa Allah ile dua. Wewe si ungezitupa hizo changarawe ukatakasa kwa Allah dua, kwa maana ukamtakasa Allah, ukawa unamuomba Allah, ukamkusudia Allah. Yani jamaa anachezea changarawe na huku anafanya nini? Anaomba dua, ya Rabbi nijalie kadha, ya Rabbi nijalie kadha, huku anaziangalia zile changarawe, anachezea changarawe. Sasa akamwambia, ala alqaita alhasata wa akhlasta ila Allah dua, wewe si ungezitupa hizo changarawe, wa akhlasta ila Allah ad-du'a, na ukatakasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala zile dua, hiyo dua yako unamuomba. Athari hiyo akhrajahu Abu Nuaim, athari hiyo amesimulia Abu Nuaim fi Hilyati al-Awliya, katika Hilyati al-Awliya katika juzuu ya 5 kurasa 287. Kwa hiyo yule mtu baada kwamba vile, kwa sababu walikuwa ni waja wema, wakatupa zile changarawe, akawa ni mwenye kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa anamtakasa Allah jalla jalalu. Laiti kwamba maneno hayo ingekuja kwa watu sasa hivi, basi zingejengwa hoja za kila aina. Mtu ingesema Allah mwenyewe kabla mimi sijamuomba anajua nini ninamuomba, na anajua mimi shida yangu ni ipi. Yani ingekuja nahau hizi na zile, Yani mtu anaelekezwa katika jambo la kheri, basi yeye angeleta nahau ile na hii. Sasa waja wema wanapoelekezwa katika vitu vya kheri huwa wanaelekea, hawaleti nahau. Anasema waqad istajadda fi zamanina hadha alhasatu, Na kwa hakika zimekuwa mpya katika zama zetu hizi. Istajadda bimaana sara jadidan fi zamanina hadha hasatun, yani hizi changarawe zimekuwa mpya, min launin akhar, tena katika rangi nyingine, sio rangi iliyozoeleka. Fi aidi nnas, katika mikono ya watu. Fi ghalibi awqatihim, katika nyakati zao nyingi takriban, yani kwa maana nyakati zao nyingi sana, kwa maana wao wamekuwa na changarawe hizo, lakini katika mfumo mpya ambao sio ule ambao uliokuwa umefanya nini, umezoeleka. Mfumo ambao wanakusudia shekhe ni wa hizi simu hizi ambazo watu walizokuwa wako nazo. Yaani utakuta mtu anaswali, baada ya kusha kuswali yeye akishakumaliza tu swala, hapo hapo unamkuta kwamba anashughulikia nini? Anashughulikia simu yake. Hana adhkari za kablia, hana jambo lolote ambalo yeye yuko nalo, bali jambo la mwanzo kabisa yuko katika kushughulikia simu. Yaani ameswali hivi, baada ya kuswali asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, pale pale katoa simu, anaangalia message. Baada ya kuangalia message ana nini? Anaangalia nani ambaye ni. Baada hapo sasa ndo ana shetani kashamchezea pale, kashamtoa katika yani ibada zile, kwa sababu pale wewe ukishakumaliza kuswali kuna adhkari ambazo ukizileta unasamehewa madhambi yako. Sasa shetani amekosesha lile jambo lile. Na anasema fi aidi nnas, katika mikono ya watu, fi ghalibi awqatihim, katika nyakati zao zote. Akawa shetani anawachezea katika upande huo. Shaghalat alquluba, limeshughulisha nyoyo, yani limeshughulisha nyoyo akthara min alaidi, yani limeshughulisha zaidi nyoyo min alaidi birukamin kabir, yani kuliko ile mikono yenyewe kwa birukamin kabir min allahwi wallab, yani kwa mambo mengi sana yaliyokusanyika, yani kutoka, yani akthara, yani imeshughulisha zaidi zaidi min alaidi, katika ile mikono birukami kabir, kwa mambo ambayo yalikuwa yamekusanyika mengi katika hiyo mikono, min allahwi wallaibi, kutokana lahu na pumbao. Rukami bimaana majtamaa min alashiyai, ndio inaitwa arrukam. Arrukam maana yake majtamaa min alashiyai, ni mambo ambayo yalikuwa yamekusanyika mengi, ndio anaitwa arrukam. Kwa hiyo anasema yani, kwa maana hizo changarawe zimekuwa ni mpya katika zama zetu hizi, changarawe zimekuwa ni mpya katika zama zetu hizi kwa rangi nyingine katika mikono ya watu, fi aghlab fi ghalib awqatim, katika nyakati zao nyingi sana. Shaghalat alquluba, zimeshughulisha nyoyo, akthara sana, min alaidi, kupitia ile mikono, birukami, kwa kusanyika mambo mengi sana, kabir, tena alikuwa makubwa makubwa, min allahwi, katika pumbao, walaibi, na michezo. Falam taud tuhsinu dua, kwa hiyo mikono inakuwa haifanyi vizuri katika kuomba dua. Maanake falam taud, mikono hairejei, tuhsin maanake haiwi mikono, tuhsin ikawa inafanya vizuri dua, ile dua, watadharwa, na kunyenyekea, wasual, na vile vile jambo la kuomba, mikono inakuwa haifanyi vizuri. Katika mikono kuna simu, katika mikono kuna vitu ambavyo watu wanakuwa wako navyo wameviweka. Kwa hiyo basi mtu tena huchezewa na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo dua mtu anakuwa haifanyi vizuri katika kule kuomba kwake dua. Walihaulai yajduru an yuqal, basi kwa watu hawa ndiyo panastahiki. Walihaulai yajduru, basi kwa watu hawa ndiyo panastahiki an yuqal, pasemwe, ala aghlaqta aljawal, wewe si ungelifunga simu, wa akhlasta lillahi sual, ukatakasa kwa ajili ya Allah yale maombi. Hawa ndio ambao watu ambao wanastahiki kuambiwa, wewe si ungefunga simu akesha ukatakasa kwa Allah maombi. Sijui umefahamu? Yaani hizi simu hizi zina watu zinawatoa katika utefu. Baadhi wakati mtu inawezekana akasahau simu yake kuweka silence au kuizima, kwa hiyo akawa amenyenyekea kwa Allah kiipasavyo kabisa, basi simu ikaita inampangua kabisa. Yeye kakaa, leo nimwombe Allah shida zangu kiudhati, simu ikaita ti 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 ti. Na sasa hivi watu walivyokuwa wamekosa ule utaratibu wa sawa, Yeye kwa pengine na mchumba wake kaikesha, basi simu ikaingia ile. Kuiona watu si wanasiliana sasa hivi, eh? Yaani mtu anawasiliana na mtarajiwa wake, ndio mambo yaliokuwepo sasa hivi haya. Basi simu baada ya kuingia ile, alikuwa anaomba maombi pale pale, maombi yameyayuka yote yote, yanayayuka. Sasa anazungumza, vipi, salama, maana wazee wameniuliza, harusi ndio vile vile mfungo pili au mfungo ngapi? Mfungo pili au mfungo tatu, si nimefahamu. Sasa basi walikuwa wazee wanataka waje kuone kwa sababu baadhi yao hawakujui. Mbona mnanitisha sasa? Waje nione tena? Kwani wasi washakuja watu huko? Tena hapo ngoja mazungumzo baada ya pale sasa hana habari kabisa kwamba yeye alikuwa anamuomba Allah la nini. Sasa dua zinakuwa zinayayuka. Sasa simu hizi zina hatari sana hizi simu hizi. Mmoja yeye aliambiwa kwanza, hebu fanya istikhara. Usikubali kabisa akakupigia simu mwanamke. Yeye yule akasema sawa, nimesikia haya maneno nimemwambia mimi, lakini huyo mtu simtaje, hayupo hapa. Msije mkasema mkaanza kuangaliana ni vipi, nani nani, hayupo hapa. Si umefahamu? Hayupo. Basi kaambia afanye istikhara, usikubali kabisa mwanamke akupigia simu, kwa sababu jambo ambalo linatia tashwishi kubwa sana. Basi siku hiyo akanijia akaniambia, yule mwanamke mwenyewe kaunganishwa, yeye kapata taarifa na kuna mwalimu wake mmoja wa shule kampa taarifa kwamba kuna ustadhi fulani, ambapo na mimi pia nimwambia kwamba mtu fulani kweli anaweza kufanya, lakini fanya istikhara kwanza. Basi nikamwambia usikubali kabisa kupokea simu wala kuzungumza, kwa sababu ndio hali ambazo zinajiri hizo, na kwa sababu sauti yake ni hatari sana. Siku hiyo kanijia akaniambia, mimi naona istikhara ishayuka, sina haja ya kufanya istikhara. Kanipigia simu na naona kwamba mimi tena nishakubali tu. Simefahamu? Mimi naona nishakubali tu. Nikamwambia lakini si nikushauri kweli, lakini unajua kama ulivyosema yule sauti yake hatari na hatari kweli. Kakiri yani, sio kama labda hajakiri, sauti yake hatari, sasa hatari kweli. Sasa simu wanawake wasiwe wenye kuwapigia simu wanaume, wala wanaume wasiwe wenye kuwapigia simu nani wanawake. Si nimefahamu? Kwa sababu kuna hatari na istikhara zinakuwa zinayayuka. Sasa simu hizi zinakuwa zinatumika sana katika upande wa shetani. Na wewe jipeleleze tu, baadhi ya kati inawezekana umekaa unaleta adhkari, baada ya kumaliza adhkari unanyanyuka unasali sunna, ndo mtu anapiga simu. Si umeelewa? Yaani wewe muda wote ule ulikuwa upo labda, au ulikuwa unazungumza na mtu, utakaponyanyuka sasa unaingia kwenye sala ndo mtu anakupigia nini? Simu. Ujue shetani pia anatumia hizi zana anatumia shetani kutaka kuwachezea watu, kutaka kuwashughulisha watu katika ibada zao. Kwa hiyo shetani kashasiliana kule kwamba huyu sasa hivi anaingia kwenye sala, mchezee huyu, ampigie simu mtu fulani. Kwa hiyo sasa na wao wana mawasiliano yao, kwa hiyo anapigia simu muda wote, hajakupigia simu, umeingia kwenye ibada ndio anakupigia simu. Sasa shetani anakuwa anatumia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilichokuwa hatari sana, na katika jamii ndio kimeingia kwa wingi simu. Yaani mtu akiwa hana simu anaonekana kapitwa na wakati, au akiwa hana simu zile za maidoido zile za kuvuta zile za kurambaramba zile za kupangusa zile, anaonekana pia amepitwa na wakati, sio? Lakini ikiwa huyu mtu kwa upande wa Allah anajielewa, basi yuko katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu kwanza hakuna kitu ambacho kilichokuwa kinamshughulisha. Baadhi ya watu husema kwamba maswahaba bana wameishi maisha magumu kweli, yani husema hivyo. Kivipi? Yani mimi nimtake mtu ambaye yuko mjini, inabidi nichukue punda nifuate mjini, wakati mimi napeleka nyingine. Lakini sasa hivi hapo unanyanyua tu, alo uko wapi? Mimi niko sehemu fulani. Mara nina uhakika sana mfuata, najua yupo. Tofauti kwamba anakwenda kubahatisha. Kwa hiyo wao waliishi maisha magumu sana. La, bali sisi ndio tunaishi maisha magumu, bali wao waliishi maisha mazuri, kwa sababu lengo wewe umeumbwa ujikurubishe kwa Allah.
Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo wao kulikuwa hakuna vitu vya kuwashughulisha. Kwa hiyo wao walifikia pahala ambapo walipokuwa pazuri. Sisi ndo tuko katika maisha yalikuwa magumu. Tukiokoka maisha haya basi umshukuru Allah sana. Yaani wewe ukiokoka haya maisha haya tunakwenda nayo, ukiokoka katika maisha ukawa ni katika watu ambao walioridhiwa na Allah, mshukuru Allah sana, kwa sababu ni maisha magumu mno kuweza kufanikiwa. Yaani kuna vikwazo mfano wake sisi kwamba tumewekewa njia ndio hiyo hiyo tuipite. Akesha hiyo njia yenyewe ni kwenye mlima, mlima yenyewe umenyanyuka hivi, upande wa mlima uko juu ndio kuna njia nyingine ya kunyosha sasa ya kwenda sasa. Katika huo mlima huo kuna miba, katika huo mlima kuna wadudu, katika huo mlima kuna kadha. Akesha kuna walinganizi wanalingania usipande, na wanatisha hao walinganizi, usipande, kuna kadha na hivi na hivi, lakini ndio tumetakana sisi tupite hapo. Inabidi lazima tupite, hakuna njia nyingine, ili tufanikiwe tupite hapo hapo. Akesha mtu akivuka hapo, kila ukinini wale wanapiga kelele, wale walinganizi, usipande, shuka tena, wanakupa vitisho hivi na vile. Akesha na sauti za wanyama wakali na miba na kila aina ya hatari, lakini ndio sote tunatakana kwamba tupite hapo. Sasa mtu atakayepita hapo akaokoka, akavuka, akaenda juu, huyo amefanikiwa, mshukuru Allah sana. Ndio haya maisha ambayo sisi tulikuwa tuko nayo, ni maisha hatari sana. Maana yake wakati wa masahaba wao zilikuwa kuna fitna nyingi sana kubwa, lakini haya maisha yetu sisi, hivi vishawishi ambavyo tulikuwa tumetiliwa, tulikuwa tumeletewa, ni vishawishi ambavyo vilikuwa hatarishi sana, vitatutoa moja kwa moja katika upande wa nini? Upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu ukifanikiwa, mshukuru Allah. Kwa hiyo maisha ya masahaba yalikuwa ni mazuri mno kuliko maisha yetu sisi, ni maisha ambayo walikuwa wameendelea mno kuliko maisha yetu sisi, kwa sababu wao waliweza kufanya yale ambayo ya kumridhisha Allah, lakini sisi tumeingiliwa na vitu vingi sana, ikapelekea tuwe ni wenye kula hasara, hasara iliyokuwa kubwa sana. Baadhi ya wakati mtu anakuwa na uchangamfu kabisa wa kujikurubisha kwa Allah, anafanya mambo, baadaye kinakuja tukishawishi hichi na kile, kinamtoa katika uchangamfu ule, kinamweka katika hali ya kawaida kabisa. Mtu tamkuta anaweza kusoma Qur'ani juzuu 5 kwa siku, 6, 7. Kuna siku kinakuja kishawishi kinamtoa, hapati hata juzuu moja. Kuna siku mtu anajikurubisha kwa Allah, anamuomba Allah kiudhati kabisa, lakini kuna siku inapita siku nzima hajai kunyanyua mikono yake hata kusema kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni maisha ambayo hatari sana. Naam, kwa hiyo anasema walihaulai yajduru, hawa ndio ambao wanostahiki an yuqala, pasema ala aghlaqta jawala, wewe si ungelifunga simu, wa akhlasta lillahi sual, na ukatakasa maombi yako kwa ajili ya Allah. Manake ungelifunga simu yako ukamtakasa Allah. Fa awwalul umuri, basi jambo la mwanzo, liman arada an yastajiba Allahu subhanahu wa ta'ala duaahu, jambo la mwanzo katika yale mambo kwa yule ambaye anataka Allah subhanahu wa ta'ala ajibu duaahu, dua yake, an yuqbila biqalbihi ala Allah subhanahu wa ta'ala, ajielekeze yeye kwa moyo wake, yani ajielekeze kwa Allah pamoja na moyo wake subhanahu wa ta'ala, wakati duai, wakati wa kuomba kwake dua. Wewe ukiwa kwamba unataka dua yako ijibiwe na Allah, basi moyo wako ulazimishe, yani sema kwamba sasa hivi namuomba Allah, ya Rabbi nijalie kadha, ya Rabbi nitakabalie yale ambayo nakuomba. Unauhudhurisha ule moyo wako, simefahamu? Yani tukizungumza kuna kitu wengine wanaweza kanifahamu wale watu wa tiba. Kuna kitu kinaitwa spiritual power, nguvu za kiroho. Maana yake kwamba kama mimi sasa hivi hapa nimefumba macho, nataka kukusaka wewe katika tumbo, basi mimi akili yangu hivi sasa hivi, moyo wangu na akili yangu inasaka katika tumbo lako, yani iko katika tumbo lako kwamba huyu katika tumbo lake hakuna kitu ambacho kinachomsumbua. Simefahamu? Maana yake kwamba ule moyo umehudhurisha wote katika ile sehemu. Watu wa tiba ambao watanifahamu. Yani kwa maana ule moyo wenyewe wote umehudhurisha pale mbele ya Allah, kana kwamba Allah yuko mbele yako. Akesha sasa unashikilia, unaomba kwa kushikilia yale maombi yako, sio kwamba unaomba tu ya Rabbi nijalie. Maanake hili jambo sasa mimi na shida nalo.
Yani bali unatakana ushikilie, uonyeshe udhalilifu hali ya juu kabisa katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yujahida nafsahu, na vile vile apambane na nafsi yake, ala jamii qalbi, juu ya kuukusanya moyo wake, ule moyo ule upambane na nafsi, uhakikishe kwamba moyo umeukusanya. Wa fikrihi, na fikira zake, mtu apambane na nafsi yake akusanye, kwa sababu shetani hakubali, atakuletea tu mawazo haya na yale ya kukutoa katika kule kuukusanya ule moyo na zile fikira zako. Wakati unapoomba dua, atakuletea fikira hizi, atakuletea fikira zile. Au wewe unamwomba kitu cha muhimu, basi shetani atakuja katika kile kile kitu ambacho wewe unachomuomba, atakukuzia kile kitu, basi ukishakipata hicho utakuwa hivi, utakuwa kile, utakuwa vile, utakuwa hivi, basi anakutoa kabisa, anakupeleka katika yale mambo ambayo yako mbele baada ya ukipata kile kitu. Sasa asikutoe kule, asikutoe katika jambo hilo. Ala matlubihi, katika lile ambalo linatakiwa kwake, wa hajatihi, na katika ile haja yake, wa alla yushghilahu, na kwamba asishughulishe moyo wake, bighairi ma yad'u bihi rabbahu azza wa jalla, kwa kitu chengine kisichokuwa kile ambacho anamuomba nacho Allah azza wa jalla. Fa innal qalba, kwa sababu moyo yatashattatu, unaparaganyika, unavurugika, idha uhmila, pale ambapo utakapofanyiwa tasahulu, yani pale utakapokuwa umezembewa ule moyo, yani moyo unafanya nini? Unaparaganyika pale ambapo itakapokuwa kuna nini? Kuna tasahulu ndani yake, kuna kuzembewa ndani yake, moyo una nini? Una tasahulu ndani yake. Kwa hiyo lazima mtu apambane na moyo wake, usiwe ni wenye kufanyiwa ihmal, kupuuzwa na kufanyiwa tasahulu wepesi, kwa sababu moyo utakapokuwa umevurugika sasa, dua utakayoomba inakuwa haifai kitu, yala sio dua ambayo inakubalika moja kwa moja. Fala budda min almujahadati ala jam'ihi, basi hapana budi lazima mtu apambane katika kukusanya moyo wake. Wakati anapoomba dua, basi ahakikishe moyo wake upo pale unaomba dua, wa ihdarihi, na amehudhurisha ule moyo wake wakati wa kuomba ile dua, wakati duai, wakati wa kuomba dua. Kwa hiyo hili ni jambo la mwanzo, ni jambo ambalo lililokuwa muhimu sana, ni jambo ambalo kila mmoja au kila mwenye kuomba yampasa kwamba hili jambo alijue na ahakikishe kwamba moyo wake au ni mwenye kuhudhurisha na uwe upo pale ambapo anapoomba ile maombi. Na tuliwahi kutaja mfano, yani watu namna wanavyofahamu kumfahamu kiongozi, yeye akaitwa kwa kiongozi, njoo uchukue zawadi yako kwa kiongozi, labda rais au mfalme, njoo na mazungumzo na wewe kidogo, kuna jambo muhimu sana, nimeangalia watu wa kuwaita, lakini nikakuona wewe ni katika hawa ambao wanaweza tukashauriana kitu fulani. Kiongozi anakuita tena, akakuita katika mwaliko ambao ulikuwa ni mzuri sana. Wewe kwanza ukenda kwa kiongozi, utajiandaa maandalizi ambayo yalikuwa makubwa sana, tena yalikuwa mazuri sana, na utajiweka kwenye kioo, utacheka hivi, yani nikicheka mimi simtishi kiongozi? Utakuwa mwenyewe unajiambia, hebu ili tabasamu langu alimtishi kiongozi, isijekuwa mimi nikicheka hapa kiongozi nitamtisha na nita nini. Kwa hiyo mtu anatabasamu, anatembea kidogo, anajiangalia kidogo namna alivyojiweka sawa, suti alivyovaa nguo, kesha na mafuta, anatafuta mafuta mazuri sana ya kujipaka, anajiweka katika hali ya umaridadi, umaridadi ambao ulikuwa ni mkubwa mno, haujapatapo kutokezea. Na watu wakimuona, mbona leo kwa hivyo, nitakuja kwambieni nikirudi safari yangu. Kwa hiyo mtu anakwenda safari yake, anakutana na kiongozi. Akesha akishafika pale kwa kiongozi, utulivu wake, moyo wake na kila kitu chake kinakuwa ni cha hali ya juu. Simu kaizima au kaika silence, na kila kitu chake kakiweka katika hali ambayo ilikuwa ya umakini sana. Mheshimiwa vipi? Tena kwa unyenyekevu mkubwa sana, nimeitika wito wako, nasikia umeniita. Kweli nimekuita. Pale atazungumza, labda itokezee simu imemdondoka, ila kisha kapiga kelele pale, basi ataomba samahani, samahani kiongozi, samahani kiongozi, samahani mheshimiwa, samahani kubwa, atakuwa ni mwenye kuomba, sababu kafahamu kwamba huyu ni kiongozi na huyu ana madaraka fulani na huyu yeye kwake yeye ana shida fulani, ndio akaonyesha unyenyekevu. Sasa haya yote Ni vumbi tupu yani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unyenyekevu wako uwe ni mkubwa mno, usifanane kabisa na hali hizo. Maanake kwamba uwe ni mkubwa sana. Wewe ukishakuomba maombi yako, pia vile vile baada ya maombi uchunge, usije ukamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wake kama ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba mtu atakayediriki swala alfajiri kwa jamaa, basi huyu yupo katika dhima ya Allah. Kwa hiyo msije mkaivunja dhima ya Allah. Yaani ushahudhuria swala alfajiri, upo katika dhima ya Allah, hifadhi ya Allah, upo katika himaya yake. Kwa hiyo usije ukaivunja kwa kufanya maasi. Maana yake wewe ukishakuomba maombi yako, basi elewa kwamba wewe upo katika, yani umepeleka maombi yako, sema sasa mimi nimepeleka maombi yangu kwa Allah, nasubiri majibu. Kama vile ambavyo unapopeleka maombi yako sehemu ukasubiri majibu, ukawa na matarajio. Kwa hiyo pia ukiomba kwa Allah una matarajio makubwa. Ikiwa watu hawako hivyo, sijui kwa sababu wao wanaona Allah hamuoni, ndio maana shetani anawachezea au vipi? Lakini kwamba mtu unatakana kwamba uwe na jambo la kujichunga kabla ya kuomba, wakati wa kuomba na baada ya kuomba dua zako, kwamba mimi nimepeleka maombi kwa Allah, kwa hiyo nataka nitatuliwe matatizo yangu hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo nisiyafanye mambo ambayo ya kumkera Allah. Sasa watu wanaomba dua, lakini wakitoka hapo wanaingia katika mambo ya maasi. Vipi watapewa maombi yao? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani, kwamba wewe wamuomba Allah, umejitahidi, tuchukulie kwamba umejitahidi mwanzo, umejitahidi hujamwasi Allah. Wakati unaomba vile vile umejitahidi, masharti yote umeyachunga, lakini baada ya kuomba unakwenda Afrika zako, umetoka nje tu, muonana na mwanamke kavaa ovyo ovyo, kisha wewe usema ah, hey, hatari hii dunia hii hatari kweli yani. Mwanamke kapinda hivi na wewe umepinda naye, akesha unaita rafiki zako, njoni kidogo, kuna hatari huku. Akesha wewe ndio unamuomba Allah kwamba kujalie kadha. Haya, maombi hayo sampuli gani? Maombi hayo sampuli gani? Haiwezekani Allah akakupa, kwa sababu wewe unamwasi Allah. Au mtu kwamba anahifadhi Qur'ani akisha kwamba Qur'ani anaangalia mambo ambayo kwa maovu machafu, vipi Qur'ani itaweza kukaa? Haiwezi kukaa, kwa sababu tayari huyu mtu yeye hayuko pamoja na Allah, hayuko pamoja na yale ya Allah. Kwa leo tufikeni hapo kwa sababu ya mvua. Tukija inshallah tutakuja kuondokea al-amru thani, jambo la pili.